Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300.
Nimekuja kuambia ujumbe huu, simamianeni, simamianeni. Kwenye dhahabu tumesema mialo yote isajiliwe. Hapa hakuna mialo, lakini Tanzanite hii inapochimbwa kuna mgodi, na kwenye mgodi kuna uongozi. Kuanzia leo RMO waandikie barua wamiliki wote wa migodi. Kazi ya ukaguzi wa madini itakuwa chini ya mameneja wa mgodi husika. Kwenye mgodi pale, kabla mtu hajatoka akaguliwe, na akitokea mtu amekamatwa getini, ninaelekeza kuanzia leo, huyu tuliyemkamata anatusaidia kujua tu kwamba utoroshaji upo. Tutakwenda kwa mwenye mgodi. Tukifika kwa mwenye mgodi, hakuna adhabu nyingine, ni kufuta leseni basi. Tusileane. Hata ukikataa itakuwa hivyo. Mimi nawaambia sichukui kero, tunamalizana hapa hapa. Kila mtu amlinde mwenzake. Tunahangaishana katika kipindi cha mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, matukio 7. Haiwezekani. Kila mtu amlinde mwenzake. Na hili sitanii, Chunya nimefuta leseni. Na hapa tutafuta. Na hata hawa imekuwa bahati mbaya sikupewa rekodi wanatoka kwenye migodi gani, ningezifuta hizo leseni leo. Hii biashara ya kulembana lembana na kupambana pambana haipo. Maisha lazima yabadilike, lazima tuheshimiane. Kila mtu acheze kwenye nafasi yake. Hutaki kuchimba, acha. Mungu anao wengi, wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Tulikuwa tunaimba hivyo wakati niko Sunday school, ukileta malingo kwa Bwana yeye ana watu wengi, wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Wako watu wamejaza maombi wanataka leseni, waaminifu. Bora tubaki na wachache waaminifu kuliko wajanja wajanja. Itakuwa hivyo kuanzia leo. Unichukie, unipende, itakuwa hivyo. Na kuanzia leo imekuwa hivyo. Weka utaratibu kwenye mgodi wako, mkague mwenyewe, nyanyua mikono, kagua. Na hii itatusaidia kutengenezeana nidhamu. Hatutaki kumfanya deti kamanda huyu alikuja hapa mweupe ameshakuwa mweusi. Mkuu wa wilaya na kamati yake ya Mererani Controlled Area, kila siku tuhubiri wizi, injili ya kuhubiri tumechoka. Kuanzia leo, nimesema kuanzia leo, sio lini, leo atakayekamatwa hapa na madini ya Tanzanite hapa, tukajua anatoka kwenye mgodi fulani, tunarudi kwenye mgodi ule, tutachukua hatua. Na sheria imetupa mamlaka ya kutoa default notice kwa mtu yoyote mwenye tendo la wizi kwenye madini, na default notice hiyo tunasimamisha leseni, tunaifuta, tutatafuta watu wengine. Hata kama una mgodi unachimba, umewekeza mabilioni, linda mali yako. Ndio maana kwenye migodi yenu pale ninyi wenyewe mnajua namna ya kudhibitiana. Tunazo taarifa, labda niwaambie nyinyi hamjui. Tunazo taarifa, wako wamiliki wengine wanatafuta watu waliokuwa frustrated, anampa madini, pitisha, tukitoka kule tutagawana riziki. Mtagawana riziki ya kukosa leseni. Mtagawana riziki ya kukosa leseni. La mwisho, actually hilo ndio lilonileta, labda niwaambie ukweli, kuja kuwapa huo ujumbe. Tunakuja na modality mpya ya kudhibitiana. Ukiona mfanyakazi wako amekamatwa huko uliko, beba leseni yetu turudishie mwenyewe. Naona na mwenzao, nawapa dakika 2, jadilini kidogo hapo.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa wa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Suyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.